Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa mchana wa leo, umoja wa Roho. Umoja wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ni umoja wa Roho. Umoja ni nguvu na ni mshikamano. Tukitembea kwa pamoja, tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naona kama kidogo kuna cha kiwalimu walimu. Hebu ngoja nisikilizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Simwambiaga mimi huwa nabadilikaga kama kinyonga. Leo na chakula kilaini, hata ambaye hana meno anakula na anashiba na anameza na maji anapata kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja ni nguvu. Umoja ni mshikamano. Na watu wenye mmoja hufanya mambo makubwa. Ndio maana Yesu alivyokuwa na wanafunzi 100, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alivyokuwa na wanafunzi 100 aliwafungia mahali, akaambia msitoke hapa mpaka baada ya siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mmoja alikuwa na chachu. Haleluya. Yesu akaona huyu mmoja ndo tatizo. Hakuangalia wingi wa wale walio ndani, maana najua wale ni wazima wamepona. Aliangalia yule aliyokimbia nje ndo anatakiwa akabiliane naye. Eza atakutana na simba, eza atakutana na nyoka, eza atakutana na mamba. Huyo ndo saizi yangu. Akipona yule, tumepona sote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku zote mgonjwa ndo huwa anaangaliwa, sio wale wazima. Ukiona katika yetu kuna mtu ana tatizo, tumsaidie ili apone, tufikie naye sehemu nzuri. Na ukiona ukijitambua mwenyewe kuna kasema, mwambie Mungu nahitaji neema, msaada. Funguka ili Mungu aingilie.
Amen.
Hey, wakati mwingine anaweza mchungaji asione, wazee wa kanisa wasione, rafiki ya karibu asione, lakini wewe unajua unateseka, funguka ili upone.
Amina.
Sisi tumejitoa dhabihu kwa ajili ya Kristo Yesu. Tumeona faida ya kumtumikia Yesu. Kama Yesu alijitoa kafara kwa ajili yetu, na mimi mchungaji nimetoa kafara kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Wanaomtafuta Mungu kwa bidii watamuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umoja unajenga, umoja unavumisha, umoja unapendezesha, umoja una upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hem, tuangalie Zaburi. Zaburi 133. Nataka tuangalie neno moja la Mungu hapa linasemaje. Tumefika wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika eh? Neno la Mungu linasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja, si ndio eh?
Amina.
Kanisa linajenga watu kuwa ndugu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kanisa aliangalii wewe ni Msukuma, wewe ni Masai, huyu ni Mmeru, yule ni Mpogoro, yule ni Mnyamwezi. Kazi ya kanisa ni kutujenga, kutuleta pamoja, tunaelewana, tunasikilizana, tunatembea pamoja mpaka tunafanana, tunakuwa ndugu.
Amen.
Yaani sasa hivi mtu akimwangalia Mama Gilo anajua pacha wake ni Mama Gift. Akimwangalia Frida anasema pacha wake ni Mama Gilo. Kwa nini? Kwa sababu mmeishi pamoja, ile neema imewaunganisha mpaka mnafanana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa tukiwa na umoja wa Roho ni mzuri, maana unatujenga.
Amina.
Tunatembea na utukufu wa Mungu mpaka na wengine wanatuiga, wanasema kanisa la Kisima cha Uzima na Uponyaji, nataka niende pale. Maana wale watu wanakula vitu adimu ambao na sisi tunadai, tunavihitaji. Wakuangalia wewe umeiva. Hakuna kupishana, tunatembea kwa pamoja, tunashauriana kwa pamoja, Tuna nia mamoja, jina la Mungu linajitukuza lenyewe.
Amen.
Haleluya. Ndio hivyo Mungu anataka tutembee kwa umoja, tufanye mambo kwa umoja. Mmoja akisema na harambee, tumeshakuwa pamoja. Ikitokea mchango kanisa, tumeshakuwa pamoja. Imetokea kwenye, tumeshakuwa pamoja. Maana Yesu ndiye aliyotuunganisha sisi viungo kuwa pamoja, akatuondolea vinavyotusonga, akatuondolea vinavyotuzuia, akatuondolea vinavyotufanya tusimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ule mzigo unaokusumbua kisha kutoka, unakuwa uko vizuri. Haleluya. Unakuwa una uwezo wa kukimbia, unasema hivi, hata jaribu likuwa gumu kiasi gani, litayayuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio hivyo inavyokuwa, imani yako inavyosema, na ndio hivyo inavyofanyika.
Amina. Amina.
Haleluya. Mungu atuongezee imani.
Amen.
Mungu atupe umoja wa roho.
Amina.
Mungu atupe upendo wa roho. Mungu atuongezee imani za rohoni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu kingine. Tuangalie Yohana 11. Yohana 17:11. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi, 17:11, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa haya yalikuwa ni maombi ya Yesu kabla hajaenda mbinguni. Anadai haki zetu kwa Baba yake. Tuwe na umoja ndio urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa pamoja, tukitembea pamoja, tukafunga milango ya wale watu wabaya wa nje, sisi ni taifa kubwa.
Amen.
Sisi tuna nguvu zaidi ya wale unaoona nje. Wale ni mbwa mwitu.
Amina.
Wanang'ang'ana lakini hawana uwezo.
Amina.
Wamebaki wakienda kutafuta magomvi sasa, kuchokonoa ili kukuharibia maisha yako ya kiroho. Mwambie umechelewa. Mwambie umechelewa, sisi ndo tulishaanza.
Amina.
Na usipocheza, woi, sisi tunasombaga tu. Tunapita nao juu kwa juu kwa jina la Yesu.
Amina.
Unajua mtu anapokuchokoza anakupa nguvu ya kumbeba jumla. Sisi hatuchokozaji. Lakini akuchokoza, Mungu anasema fanya mambo na sisi tunafanya. Tunasema njoo kwa jina la Yesu, anafuata nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anaugua, anasema Baba, mimi siko tena humu ulimwenguni, lakini walinde wale ndio sisi. Kama sisi tulivyo na umoja, nao wana huo umoja. Alikuwa anadai. Unajua kuna maombi ya kudai kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kuna vitu unavyoviona ni vigumu, una haki ya kudai. Ukiangalia kanisa, kuna vitu vinataka kanisani, una haki ya kudai. Sio lazima mchungaji, hata wewe una haki.
Amina.
Maana ni sehemu ya kiungo cha kanisa. Ukiona jicho la mwenzako limesinzia, baba, mama, la kwako linafanya kazi, litumie. Unasema leo mtu fulani na yuko kwenye zamu, lakini Mungu amenisimamisha, nitanena yale yanayopaswa kunenwa, nitayafanya yale yanayopaswa kufanywa.
Amina. Amina.
Ndio sifa ya umoja, si ndio? Inawezekana ni nabii kama nabii wawili. Nabii wa kwanza akawa na ujumbe wa kusema, inawezekana akawa hajajiandaa. Wa pili akawa na mzigo, akasema kuna jambo linatakiwa lifanyike leo, sio kesho, leo, na linafanyika kwa sababu Mungu amejifunua mwenyewe. Kwa Yesu alikuwa na mzigo, maana anajua sisi duniani ni wapitaji, lakini tulikuwa na umoja wa roho, hata ukija upepo mbaya hautakutupa nje. Maana anajua wanyang'anyi wako huko tu hivi, wako nyuma pale kama mbwa. Najua mbwa wale ambao wasiofugwa na watu, kila mahali ukiyakuta unayakuta amezagaa, ndio hao wanyang'anyi.
Kuchunga wawezi, kazi kuharibu maisha ya watu ya kiroho, kazi kuharibu ndoa za watu, kazi kuharibu mifugo ya watu. Mungu atuponye leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuwe na umoja na utambuzi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Usiame hapo hapo. Yohana 17:2. No, sio 17:2. 17:20. Anasema hivi, Yohana 17:20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lako. 21. Wote wawe na umoja kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Yesu hakuishia tu kwa wale waliopata neema ya uokovu, hata wale ambao bado hawajaokoka, lakini kuna neema inawakaribia, kuna mwamsho anausikia. Yesu aliwaombea wale wawe na umoja kama baba yake alivyo na umoja, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amina.
Maana Mungu aliuumba ulimwengu kwa nafsi tatu hai: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ule umoja ndio Yesu anataka tuambukizane, tuupokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona jirani yako wa kanisa Kisima cha Uzima na Uponyaji ana uhitaji, pokea kuwa kama wewe ni sehemu yake.
Amina.
Ukiona mtumishi umefunguliwa rohoni ana uhitaji, pokea kuwa kama sehemu yake.
Amina.
Mbona mimi nikisikiaga roho napiga simu saa hiyo hiyo, maana tumeshakuwa ndugu wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana natamani kila mtu awe na simu, nakuwa na misukumo, natafuta namna ya kupata nichenga, nasema basi tutasubiria Jumapili. Lakini tungekuwa tu tuna simu, ni rahisi tunasafirisha ujumbe. Pokeeni kuwa kila mtu na simu kwa jina la Yesu. Twende kwenye kitabu kingine cha Wafilipi. Chakula cha leo hata kibogoyo jamani anakula. Mtu ambaye hana meno ana uwezo wa kukila vizuri. Somo ni umoja wa roho. Umoja. Wafilipi 2 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inasema hivi: ijazilieni furaha yangu ili muwe na nia moja. Haleluya. Hapa Yesu anasema ijazilieni furaha yangu ili muwe na nia. Kwani hapa sisi tuko wengi, lakini tunataka tuwe na nia. Tukisema kesho tunaingia maombi ya mfungo, hakuna sababu kukimbia, tumeingia maana tunaijazia furaha ya Bwana. Yamkini katika ile siku moja tunaojitoa kwa Bwana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Haleluya. Kusiwepo na mipishano. Ndio maana ukishakuwa na furaha ya Kristo hakuna kipingamizi. Mtu aliyokoka ndani yake Yesu anaishi, anaga kipingamizi akisikia siku za ibada, akisikia siku kuna jambo la mfungo, akisikia siku kuna kwenda kutembelea wajane na yatima, akisikia siku tunaenda kuwatembelea wanyonge na wahitaji. Yeye anaga sababu ya kujizuia, maana tayari kama kanisa tuna kifungo kimoja cha imani. Haleluya. Naendelea. Wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, wenye kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena hiyo sehemu. Wenye mapenzi mamoja, si ndio? Umoja wa roho unatufanya tunakuwa na mapenzi mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja wa roho unatufanya wenye roho moja. Umoja wa roho unatufanya tuna nia mamoja kwa jina la Yesu. Pokeni hiyo hatua kwa jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu nimemwacha mahali, chakula chao kilaini, nimesema hata kama hana meno atameza. Haleluya. Tuone kitabu cha Waefeso, kitabu changu cha mwisho. Waefeso 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Waefeso 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Tasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho. Na kujitahidi kuhifadhi umoja. Unajitahidije? Yaani unapoona umoja wa Roho unataka kuvunjika, kuwepo na mmoja wa kurejesha haraka. Ukiona kuna mtu anataka kutoka nje ya mstari wa umoja wa Roho, unamrudisha, maana kuna kifungo pale. Yamkini kuna kitu kimemuingia kama chachu, kwa kupokea, kwa kusikia, kwa kutamkiwa au kwa kutegeshewa vitu. Kwa hiyo ukimwona mwenzako ametoka, mrejeshe haraka. Mwambie mpendwa, rudi haraka. Rudisha miguu haraka. Njoo haraka tuombe. Kuna kitu cha kuvunja na kuomba. Kuna kitu cha kutengeneza ili Bwana awe pamoja nasi tena.
Amina.
Unakuwa unabeba uchungu. Haleluya.
Amina.
Katika kifungo cha imani. Umeona? Nauleta mstari wa 3. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani. Una uwezo wa kufanya kwa mwili na una uwezo wa kuomba katika roho, si ndio eh?
Amina.
Ukifunuliwa kuna jambo ambalo linatenganisha umoja wa roho, omba. Na ukiona dhahiri kwenye macho ya mwilini kuna jambo kama hilo, unaomba ili ule umoja urejee tena kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Namba 4, umoja wa roho una mwili mmoja. Umoja wa roho una roho moja, kama na tulivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Namba 5, umoja wa roho. Bwana ni mmoja, imani ni moja, ubatizo ni mmoja. Haleluya. Namba 6, Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Haleluya.
Amen.
Mpigie Bwana makofi kama umeelewa. Amen. Tunaongelea umoja. Bwana anakuwa ndani ya yote tunapokuwa tuna umoja, maana umoja ni mshikamano. Umoja ni kutiana moyo. Umoja ni kubebana katika magumu na katika furaha, tunasaidiana. Kusiwepo kuna ugumu, unasema wai, mimi sweba wangu ni Mama Frida, Mama Gilo, Mama Gift, hao wengine ah. Tumeshakuwa wamoja wa roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo jukumu la mwenzako ukiona gumu, mbebee mwenzio.
Amina.
Likiwezekana litamke ili tusaidiane, maana tumeshakuwa watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tupigiane mikono kama tumeelewana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kichakula kila mmoja ameelewa. Haleluya.